Namba 8,
Misikiti 7.
Misikiti 7 na huo unakuwa wa 8 na mtaa wa 9.
Wa 8.
Kwa hiyo nitaomba nimuombe mwanahabari wetu, kwa sababu barua hiyo yeye alipokea kwa niaba, awasiliane na wale watu kesho waje wakutane na baraza la mashehe ili wazungumze nao. Kuna mambo ya kuongea nao, wafahamu nini kinachofanyika, isiwe wao katika ushirika huu wasubirie mpaka namba itapofika ndio tuwaone au waonekane. Hapana, ni vizuri waambiwe pamoja na hayo. Na bahati nzuri wengi ni watumishi wa serikali, Jumapili huwa hakuna ofisi yoyote. Maana yake ni kwamba wanatakiwa na wao washiriki kwenye mizunguko hii. Kwa hiyo tunaomba mfanye nao mawasiliano ili kesho saa 10 tuonane nao, tuweze kuwapa utaratibu, na kuna mambo ambayo wanatakiwa wayafahamu zaidi kutoka kwetu na sisi tufahamu zaidi kutoka kwao. Hilo ndilo nimemalizia hapo. Watukufu wa Islamu, zaidi ya hapo kwa kweli hatuna shukrani. Hizi kwa uchache zinatosha sana, lakini Mungu anajua tulichokifanya. Wote tumefanya vizuri, sawa? Kwa sababu wote tumetoka shilingi elfu ngapi? Mbili mbili. Aliyotoa zaidi ya 2000 Mwenyezi Mungu atamzidishia zaidi ya, lakini nafsi ya wema ni wema. Mtu anaweza kutoa kingi, lakini ikhlasi ikapungua, akazidiwa na aliyotoa kichache. Ndio dini inatuambia hivyo. Mwenye shilingi 100 anaweza kuwa na thamani na malipo makubwa kuliko mwenye shilingi bilioni 1. Na hako Mwenyezi Mungu ndivyo ilivyo. Mungu ni mwadilifu. Mungu anataka ufanye kitu kwa ajili yake yeye, usifanye kitu kwa ajili ya nini? Ya watu. Kwa hiyo ninakushukuruni sana kwa ujumla. Na baada ya hapo niseme maimamu, sisi maimamu na kamati zetu tupate fursa ya kurudi kwenye maeneo yetu, tuwaite wale wadau ambao tulioanza nao na tuwahamasishe katika kheri wale ambao hawajaona kwamba hii ni nini, ni kheri, ili tuwashirikishe na tushirike pamoja katika jambo hili.